Inuka, patia Yesu makofi leo. Yaani ikiwa dhambi ya Adamu inaangamiza wengine na watu wanakufa na watu wanazikwa, basi katika ufufuo wa Kristo nao waliokufa watafufuliwa tena. Nami nakwambia inuka ukafufuliwa kwa jina la Yesu. Jesus.
Lango la Safina.
La miguu yako na njia zako zote zisibitike. Huyo anaozungumza hapo ni mhubiri, anakupa fumbo la kulinda nini? Moyo. Kuna vitu ambavyo hutakiwi uvitamke tamke, na kuna vitu ambavyo hautakiwi uvipokee na kuviweka kwenye nini?
Kwenye moyo wako.
Tusijifariji, tukatae. Sawa jamani? Usio unajifariji kwenye mabaya kwamba jamani mimi najua tu yatakuisha. Kataa. Mabaya yako unakataa mabaya. Mabaya ni uadui kati yako na aina ya maisha unayotamani. Maana moyo akishachafuka na maisha yanafanyaje? Yanaharibika. Sasa asilimia kubwa ya Wakristo ni watu wa visasi. Ni watu wa nini? Wa visasi. Tuna visasi sana kwenye mioyo yetu. Sasa tusipokataa visasi, tutakuwa na aina mioyo
amen, inayotuharibia amani na furaha.
Watu wengine mioyo yao wamekusanya huko maneno mabaya
kwa ajili ya wengine. Unakuta mwingine amekaa kwa amani kwenye ndoa yake, unakuwa kichochezi. Moyo wako unaenda kuwa ndio sehemu ya kuharibu maisha yao. Wangapi wananielewa?
Sasa kama mhubiri huyu alitambua siri ya moyo na akaelezea vitu ambavyo havitakiwi kuwa ndani ya kinywa chako,
ina maana sisi natakiwa tujielewe zaidi kuliko hata huyu mhubiri, sababu neema tulionayo sasa hivi ya Agano Jipya ni kubwa sana. Si kweli jamani? Ndugu yako akikuwaza tu kidogo, ni visasi, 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 visasi. Kwa nini amesema linda moyo? Kwa sababu kuna uharibifu wa nini? Wa moyo.
Kuna watesi wa moyo. Yaani kuna mtu asio, yani kuna mtu akikuona hata na kibaskeli anachukia. Anatamani ushuke uwe kama yeye. Sasa anapokosa namna ya kukushusha,
anaweza tu kwenda mtaani akasema
ule pale Freemason ule hafai. Anaanza kusemea vitu vibaya vibaya, ili anajua kabisa utasikia, na utakaposikia utakwazika, na utakapokwazika adui atapata mlango ya kutandika mshale
kwenye moyo wako. Kama naelewa.
Adui hawezi kukupata kabla hajachafua moyo. Mimi nakuhakikishia, hata kama wangesimama washirikina 8,000, kama moyo wako ipo strong,
hawakuwezi
kabisa. Yaani kinachosababisha mwanadamu aanguke ni moyo. Anaruhusu mlango, anafungua mlango wa moyo wake, adui anafanyaje? Anaingia. Anasikia mtu amekusengenya sehemu, naanza kusema yani huyu, yani huyu, yani huyu. Umesharuhusu mlango. Huyo alichokuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta moyo wako. Alishakulogaloga sana, lakini haujafa. Sasa akapata plani B. Ngoja nitafute namna ya kumpata huyu mtu. Kwa hiyo anatafuta kuchafua moyo. Akishachafua moyo, kesho hauji kanisani, utalala nyumbani. Unamwacha huyo mtu. Alafu unaanza kutengeneza kisasi.
Hapo ndipo adui anapopata nini? Mlango. Anakutandika mshale. Ulikuwa una stroke, stroke. Hauna pressure, pressure. Hauna cancer, cancer. Hauna HIV, HIV.
Sasa unajikuta umeruhusu mwenyewe.
Umeruhusu mwenyewe.
Mwenye thamani
Huwezi kuachwa na watu wasiokuwa na thamani.
Wewe mwenye thamani,
Wanaochukia thamani ulionao lazima watakusema vibaya ili wakushushe. Si ndio hivyo jamani?
Ndio maana mhubiri akasema linda sana moyo wako kuliko vyote
wavilindavyo. Sio kama mnanielewa sawa sawa.
Mhubiri alikuwa na akili, alielewa kwamba usema kweli maadui hata wakipambana na mimi hawataniweza. Lakini sasa kuna plani ambayo wakiitumia tu nikaruhusu
mlango wataniweza. Mfano asilimia kubwa hakuna watu wanaoogopa maneno na masengenyo kama Wakristo. Nasema uongo?
Hakuna mtu anaogopa kusemwa kama Mkristo
na kuwekeza vitu vibaya kwenye moyo. Yaani Wakristo tuna shida sana. Mimi hata kama ukinisema mpaka asubuhi, wala sijali. Wala sisikiagi.
Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tena kesho nikikukuta nakupa na zawadi ili uzidi kukereka. Mimi nakupa kabisa zawadi. Bwana rafiki yangu nakupenda na kuwao. Nakwambia alafu nataka ukale chips nyama.
Si ndio chips nyama mimi sielewi.
Mimi ukinisema vibaya, mimi nahisi kama vile ndio unanipa virutubisho. Alafu kingine sikuombei mabaya.
Moyo wangu wenyewe kwa upendo nilionao ni silaha tosha ya kumhukumu anaonihukumu.
Yaani moyo nilionao ni silaha tosha. Sababu kwanza siruhusu taarifa, siruhusu ngome masikio yangu kuchafuliwa na maneno mabaya. Ninachokiangalia ni kile nilichoitiwa na kile ninachokifanya. Na kingine ninachokiangalia, natazama Mungu ananioneje, sio watu wananioneje mimi. Tatizo lako unatafuta kuonekana na watu, ndio maana unaposikia mabaya unakwazika. Unataka tu kusemea semewa mazuri kila siku.
Achana na hicho kitu. Ombe Mungu makofi Fransikie.
Ya mteule, mimi nataka umuombee ule mtu alionisema jana afe. Sasa mimi namuombea awe aishi kabisa, azidi kuona mafanikio yako. Sababu najua kukua hawezi, ila ataaibika. Wewe umeona kwenye Nehemia pale, Nehemia alipofuatwa na Sanbalati na Tobia kumuingizia taarifa mbaya, Nehemia hakutazama taarifa Sanbalati wala Tobia. Alichokiangalia ni ile kazi anayofanya. Na ndio maana ilifika mahali Tobia na Sanbalati wakakata tamaa, wakashikwa na aibu. Alafu sasa hapa hapo Nehemia akapiga kazi ikaeleweka. Ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Waliokutabiria mabaya wataona maisha yako yanaendelea kumove. Hata kama walizania unakufa kesho, wataona unainuka tena. Na kutabiria kwa jina la Yesu aliye hai, nenda kainuke. Lazima wakina Tobia na kina Sanbalati wasikuzuie kujenga ukuta wa mji. Amen. Wasikuzuilie kukamilisha kazi zako. Wewe linda moyo wako, weka ukuta mkubwa kati yako na Sanbalati. Mimi makofi ya furaha. Unajua hata kabla sijakuombea, hata kabla sijakutabiria, unapotengeneza moyo wako tayari ni unabii tosha. Sawa? Unajua adui anapotaka kukuondoa kwenye kazi, anakutafutia mazingira ya kuchafua moyo wako. Hata kwenye kazi unayofanya, wanakuja tu pale wanakusema sema vibaya, nini vibaya, wanakukosesha amani. Sasa mtu mwenye akili ya kujua kulinda moyo, akiamka asubuhi anawachekea, hai. Sawa? Huyo anaitwa ni shujaa wa imani. Yaani mahali popote wewe utamove, mahali popote utapita. Kwa sababu gani? Hautishwi na aina ya watu unaokutana nao. Na ndio maana mimi mahali popote wakiweka mlima na uporomosha, wakiweka ukuta na ubomoa, maana moyo nilio nao ni ya upendo wa Yesu Kristo. Hivyo sina haja na chuki, sina haja na ubinafsi, sina haja na mtu anaonikalia vikundi vikundi. Mimi ninachokitazama, Mungu anawatazamaje kazi ninazofanya, sio wanadamu. Sasa kinachoharibu mioyo yenu ni aina ya mitazamo ya watu mnaowasikiliza huko nje. Huyu mtu ananioneje? Anaoneje? Mimi sitaki anione. Kazi nataka zionekane. Sawa?
Yaani mimi sihitaji unisifie. Mimi nataka uone kazi za Kristo unazozifanya hapa. Hicho ndicho ninachokitamani. Yaani kazi unazozifanya zionekane. Mambo ya sifa sifa na nini sitaki.
Mnanielewa?
Ibada katika roho
na kweli.
Hakuna kitu Mungu anachokitazama kwa mtu Mungu haangalii sijui ubongo wako wala CV yako, anaangalia nini?
kama moyo.
Moyo. Moyo anapochafuka hata CV naye anafanyaje?
Aha. Hata kama ni professional unajikuta nyumbani na vyeti vyako. Sawa jamani? Aha. Ukitaka kuwa ni mtu wa kimataifa, amen, jua kupuuza vitu ambavyo vinaweza kukutoa kwenye nafasi yako au kwenye kusudi lako. Puuza. Amen.
Alafu usiwe ni mtu, kuna aina ya watu nataka ukae nao mbali wanaoweza kuharibu nini?
Moyo wako.
Kila mwanadamu
katika ulimwengu huu amepewa msingi wa maisha. Hakuna mtu ambaye hajapewa msingi wa maisha. Lakini tatizo nakuta tumetanguliza vitu vya dunia. Na ndio maana tunajikuta mioyo yetu imefanyaje? Imechafuka. Bible inasema kwenye kitabu cha Mathayo 6:33, tangulizeni ufalme wa Mungu na haki yake. Amen. Haya mengine tutafanyaje? Tutazidishia.
Sasa sisi tumetanguliza,
amen, aina ya taarifa mabaya tunazosikia. Ehe. Eh? Chochote utakachokisikia, yo, umekusanya kwenye moyo. Moyo ulionao sio moyo ya kukaliwa na vitu vibaya. Amen. Aha. Moyo ulionao ni moyo unaotakiwa kubeba kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Peni Yesu makofi ya furaha. Amen. Hakikisha chochote kisipate nafasi ikaingia kwenye moyo wako kuondolea amani au furaha kwenye moyo wako. Weka ukuta mkubwa. Hakikisha chochote hakiwezi kupata nini? Nafasi kuingia kwenye moyo wako ikaondoa amani au furaha iliyo kwenye nini? Kwenye moyo wako. Kwa sababu ndani ya moyo ndio kuna kila kitu, ndio kuna maisha yako, ndio kuna afya. Sasa moyo anapoingiliwa na vitu vibaya, anazaliwa hapo stress, anazaliwa hapo sijui pressure ya macho, sijui ya ubongo, sijui nini, vitu vingi vinazaliwa. Utakimbia kwa wahubiri wote lakini hautopata majibu. Majibu yapo kwenye moyo safi. Sema moyo safi. Sema tena kwa sauti. Amen.
Unajua
unaweza ukawa ni mwana maombi mkubwa, unaomba sana, lakini kama moyo wako ni mbaya, maombi yako yatablokiwa tu. So unajua hilo? Kama moyo wako ni mbaya, unajua kuna watu ni waombaji sana, wanafunga na nini, lakini mioyo yao ni nini? Ni mibaya. Sio kila muombaji moyo wake ni mzuri. Mimi niwaambie sasa. Hasa hasa makanisa zetu za Kipentekoste ni wafungaji, ila ni wanafiki na wasuda na wasengenyaji na watu wasiokuwa na ushirika na wengine. Wana chuki. Wana nini? Chuki. Kanisa la Mungu sio mali ya mchungaji wala mali ya nabii. Kanisa sio majengo, ni mimi na wewe. Sisi sio mali ya dini fulani. Wewe sio mali ya dini ya Lango la Safina au dini ya Moravian au dini ya Roman Catholic au mali ya KKT au sisi ni mali ya yeye aliyetuweka hapa dunia. Na ndio maana mhubiri alizungumza siri ya moyo tu, sio siri ya dini. Na hapo ndipo shetani alipotupigia magoli. Wakimkuta Kristo na Muislamu ni maadui. Eti ni aina mioyo tulizo nazo. Kama mimi ndo ningelikuwa chanzo, yani ungekuta mimi ndo nilikuwa ndio babu kipindi hicho ndo nikaanzisha Ukristo, mimi nakwambia mngekuta msingi mzuri sana.
Mimi sidhani kama kuna watu wangetamani hata kugawanyika gawanyika. Mimi nakuhakikishia pasinge kuwepo hata na madini dini zingine hata siku hii.
Tatizo msingi haina mioyo zilizotuongoza.
Yaani naambia Mungu ungenifanya ndio mimi ndio kipindi ndio libabu la enzi. Sio kwamba najisema, yaani ungekuta leo kuna msingi mzuri sana. Si wakatai wale kwamba wamefanya vibaya, lakini kuna vitu vimezaliwa nje na vile ambavyo Mungu alitaka. Hapa duniani Tanzania kuna miungu nyingi. Kuna Mungu wa kanisa Lango la Safina, kuna Mungu wa Roman Catholic, kuna Mungu wa KKT, kuna Mungu wa Muislamu, kuna Mungu jamani, au sivyo navyo, sivyo ilivyo? Yaani hakuna anayemappreciate mwingine. Ni aina mioyo tulizo nazo. Lakini Mungu wetu asemi mimi nampenda Mromani, namchukia Mkeketi, namchukia Mpentekoste, mimi nampenda Muisa. Mungu anachokiangalia aina ya moyo ulio nao. Na ndicho kinachotutesa sisi. Unajua tumeshindwa kutofautisha, amen, kati ya imani ya Mungu na imani ya dini zetu. Imani ya dini zetu ni utaratibu zilizowekwa kwa ajili ya kulinda watoto wa Mungu waabudu. Si ndio hivyo jamani? Ni mfumo tu. Lakini wengine sana walikuwa ni wasomi, kwa hiyo wakatengeneza misingi mikubwa, wakaziweka ma protocol ambayo sasa imezaa kitu fulani ya kuleta migawanyiko. Lakini sema kweli, kama ule msingi wa kwanza ungelikuwa salama, leo ungekuta Ukristo ni msingi mkubwa sana duniani. Na kati ya kitu ambacho hakitaki michanganyiko ni Ukristo. Lakini imeshakuwa na michanganyiko mingi sana. Tuna migawanyiko maelfu na maelfu. Na hakuna asiyejiona yeye ni heri kuliko mwingine. Hiyo inatokana na aina mioyo hizo na moyo ndio unaosababisha yote. Yaani mioyo. Moyo ndio anaozalisha kitu. Moyo. Mimi nikwambie sasa, kama hujawahi kuelewa hilo. Anaosikia maumivu hata unapoweka kidole kwenye moto ni moyo. Sawa jamani? Na ndio maana mtu moyo akishaondoka hata ukimchoma wala hatingishiki. Anaiva tu kama nyama. Lakini moyo akiwa ndani anafanyaje? Anapiga kelele, ah jamani hapa, njoni hapa. Yeye kusema kama hicho. Anapiga nini? Kelele. Nini kinachosikia maumivu? Moyo akishaondoka kizimika tukisha. Nikisema moyo naongelea mambo ya nafsi. Sawa jamani? Amen. Akishazimika tu yule kwisha habari yako. Kwa hiyo kontroli ya maisha ya mtu ni moyo aliyenayo. Kwa sababu moyo ndio wewe. Yaani roho yako ndio wewe. Ambapo sasa huyu roho ndio anaobeba kitu inaitwa mapokeo. Yeye ndio anaopokea na yeye ndio anaotoa. Amen. Kwa hiyo moyo ndio anaonipa mimi kuishi maisha mabaya au maisha mazuri. Moyo nilio nao. Na asilimia kubwa nitakuja kuwafundisha siri, amen, inayokupa mafanikio makubwa kupitia moyo wako. Niliwahi kuongelea neno moja linalosema siri inayokupa kuishi maisha ya thamani. Ilikuwa ni msingi mkubwa sana. Siri inayokupa kuishi maisha nini? Ya thamani. Amen. Sasa mimi natamani leo, unajua kwenye kitabu kile tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8, anasema heri wenye moyo safi. Maana yake kama mimi sina moyo safi, kumuona Mungu ni vigumu sana. Siwezi kumuona nani? Mungu. Na kuwaona wengine ni wazuri ni vigumu sana. Nitakuwa najiona tu mimi ndio sahihi, lakini wengine ni wabaya. Mathayo 5 mstari wa 8. Karibu sana. Anasema heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hawa wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa Mungu ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahi na ufanyaje? Sasa imagine hapo unasema vibaya, unazingiziwa mabaya, halafu Kristo anasemaje? Furahi na kufanyaje? Na kushangilia. Unajua hiyo ndio zana ya kumwaibisha adui yako. Lakini anapokuuzi kwa kuazika anafurahi. Anakwenda kusema nimempata tayari. Lakini unapofurahi anajisikia vibaya. Ah jamani, unaipoje akwaziki? Tulizani watagombana lakini hawagombani. Tulizani wataachana lakini hawaachani.
Anasema wakiwanenea mabaya na maneno ya uongo na kuwauzi na kuwakwaza, nyie fanyaje? Hebu pigeni makofi ya furaha hapa, shangilia. Sasa mtu wa leo tumwambie eti shangilia jirani anaomsema vibaya, inawezekana?
Kuna wengine wanasema mteule hivi unajua kweli ule mama fulani alichonifanyia. Mtu wa visasi. Mwambie jirani yako acha visasi. Mwambie acha visasi.
Ongea kwa sauti. Acha nini? Ukitaka kujiimarisha kiumaskini, ukawa ni maskini, eh? Yaani ukitaka kujiimarisha kuwa ni maskini ambao, yani maskini aliyebobea,
fuatilia mataarifa mabaya. Endelea kufuatilia mambo ya watu. Fuatilia watu wanaokusema sema. Endelea kufuatilia. Amen.
Utakuwa ni maskini shujaa maarufu. Ili uwe salama, linda moyo wako. Chochote unachokisikia kinachotokana na mwanadamu, kinachoharibu system ya maisha yako na moyo wako,
usiruhusu kaingia kwenye moyo wako. Sijasikia makofi ya furaha.
Usiishi kwa kuangalia mitazamo yao wala fikra zao kwamba wanakuchukulieje.
Uwe ishi kwa kumpendeza Mungu na kumfurahisha Mungu basi.
Unajua ninachokiongea hapa ni life yako, maisha yako. Ni maisha yako kabisa. Wewe huna haja kuombewa wala kutabiriwa. Wewe unatakiwa tu kujua misingi jinsi ya kutembea na Mungu basi. Ndicho kitu Mungu ametuumbia. Lakini kwa sababu tumeshindwa kulinda mioyo yetu, tumekuwa sasa ni watu wa matatizo kila siku. Mteule niombee hapa, piga hapa, piga hapa. Sasa unajikuta ni mtu wa matatizo kila itwapo leo. Kumbe Mungu alitaka sisi tukae kwenye ibada, tumwabudu, tujue siri za ibada, tutembee na amani na furaha. Hivyo basi. Tatizo
sisi wanadamu tunapokea mambo mabaya kuliko mambo mema.
Mtu atakusema vibaya, mtu atakujadili vibaya, unaanza kuyafuatilia, amenisema. We achana na huyo aliyekusema vibaya, dili na mambo yako. Hiyo ndio maisha mtakatifu. Huwa anakwenda kudili na mtu hujui kama jana alikunywa pombe alilewa, anakujadili hata kujue ni nani, anakujadili tu, unafuatilia maneno yao, achana nao.
Wewe unafuatilia, wewe hujafuatilia maisha ya mtu, anaokufuatilia achana naye. Hiyo ndio ibada katika roho na kweli. Usiwe ni mtu wa visasi.
Usiwe ni mtu wa kusikiliza sikiliza mataarifa mabaya. Hata kama mtu amekuita mshirikina, wewe usimchukie. Hata kama sikiliza,
sisi hapa tumeshasemwa tu, muda mfupi tumekuja hapa, tumeshasemwa. Mara Freemason ho, mara imepata bishuka. Tatizo, mmewahi kusikia nikiongea?
Kwa sababu nikiongea na mamlaka kusema Mungu muue huyu mtu
na anakufa kesho.
Yeye wenyewe mnanielewa. Yaani nikisema huyu mtu kesho asiinuke, mimi na Mungu ainuki. Lakini kwa sababu haina moyo nilionao,
sio moyo wa visasi.
Namwachia mwenye kisasi
adili nao.
Anasema nitakuwa adui ya adui zako. Sasa wewe ukimsaidia Mungu kazi,
umeshakuwa na roho lako. Mimi namwachia Mungu. Mimi ni mnaziri wa Mungu, nasimama kwenye zamu yangu. Amen. Nafanya mwito nilioitiwa, visasi za maadui namwachia yeye mwenye kuhusika. Kwa hiyo aliyekufanyia mabaya, unapomtoa kwenye moyo wako na kumtapika, amen, na kufanyaje? Hapo ndipo umemruhusu Mungu sasa adili naye. Adili. Adili. Sasa ifanye unamsaidia Mungu. Mimi huyu ndipo hii, achana naye. Hiyo ni mpuuzi tu, ni mjinga. Kuna kijana mmoja juzi ni hapo nyumbani pale, alikwazwa na mwingine, akamkamata na mke wake huyo kijana, wakamchapa chapa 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 mpaka wakamuua. Si sawa hiyo? Mpaka akafa hapo chini hapo. Eti kisa amemfanyia kitu kibaya. Ameharibu maisha wajaribu. Fanya hivi. Hosea 4:6. Sema Hosea 4:6. Fanya tena hivi. Tamka ya maneno. Waliangamizwa kukosa Makofi mengi nisikie.
Huyo ndio msomi wa kiroho
asiyetumia mabavu yake mwenyewe. Msomi wa nini? Wa kiroho. Umetoka kwenye certificate. Amen. Umepanda level. Amen. Ya ma PhD huko. Maana ukiwa unaweza kujicontrol, una control hisia zako, una control akili yako, maana yake wewe ni msomi wa wapi jamani? Wa rohoni ndio. Mimi namsifu sana mtu kama huyu. Mimi nakusifia. Mimi nampenda mtu wa design hiyo. Sio mtu wa visasi. Mtu akikusema tu kidogo unafuatilia kurasa mpaka mwisho. Hebu hii ni kurasa ngapi leo? Amesemaje jana? Kurasa ngapi? Anasema, kurasa ngapi? Kurasa ngapi? Wewe utaishi wewe kweli? Unasikia neno kidogo tu mtaani. Oh, mume wangu nimeambiwa, haki ya Mungu mume wewe ni mtu mbaya, kichaka cha mbwa, fikirigisi, sijui kongosho. Fanya hivi. Malizia. Imani. Fitenda. Utakuwa ni mtu wa kiroho sana. Utakuwa ni mtu wa kiroho sana. Usije tu kwa mnaziri wa Mungu ili upokee unabii. Njoo hapa, pokea nguvu ya Mungu na maarifa ya kimungu, uwashinde hao maadui wanaokutegea mitego kwa mitaa.
Hawakuwezagi nikwambie, wanakupata kwa sababu umeruhusu mlango
ya kupokea mataarifa mabaya yanayotokana kwenye vinywa vyao. Kataa. Mwambie jirani yako kataa. Mwambie tena. Aha. Tujenge upendo. Tujenge nini? Upendo. Usiwe ni mtu wa visasi katika maisha yako. Futa visasi. Biblia inasema heri wenye moyo safi. Amen. Kwenye kitabu kile cha Yohana 13 mstari wa 2. Yuda aliporuhusu moyo wake. Amen. Yuda aliporuhusu nini? Moyo wake kuingiliwa na tamaa ya visenti, ndio ikawa chanzo kubwa ya yeye kuvunja uhusiano wake na Kristo. Kuvunja uhusiano wake na nani? Na Yesu Kristo. Kwa kutamani tamani. Moyo ndio unajua moyo wako anaweza kupeleka kwenye kutamani vitu vibaya vingine kabisa vya kukuua. Kwa hiyo shetani alimuingilia Yuda. Amen. Akauchafua moyo wake, akaongezea tamaa. Baada hapo akaungana na maadui wa Yesu Kristo. Ndio akawa mlango ya usaliti ya Yesu kuuawa au kuwekwa nini mikononi mwa maadui. Pamoja na kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu, lakini bado tunaona picha hapa kwamba Yuda, amen, aliruhusu moyo wake kuingiliwa na vishawishi ya kutamani nini? Vitu. Sema moyo. Karibu. Hata wakati wa chakula cha jioni, na Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Hali ya kumsaliti nani? Hali ya kumsaliti Yesu. Yesu angali akijua. Asante sana. Kwa sasa tunaona hapo kwenye utulivu tutakwenda kusoma vizuri kwamba Yuda alifungua mlango. Sema alifungua mlango. Mlango wa nini jamani? Sema moyo. Alipofungua tu mlango wake, kile ambacho hakikuwa ndani yake kikaingia ndani yake. Kwani Yuda alikuwa na roho ya usaliti? Alikuwa na roho ya usaliti? Sasa nikuulize kitu kimoja. Kinachosaliti mtu ni ubongo au moyo? Kinachomtuma mtu kuwa na hisia mzuri mbaya ni ubongo au moyo? Aha. Kwa hiyo kwa ujumla maisha yako wewe imebebwa na aina ya moyo ulio na. Kwamba moyo akishaharibika utakuwa na chuki. Utamchukia mume wako, utamchukia mke wako, utamtenda mwenzio ubaya, utamchiti, utamsaliti. Amen. Aha. Aina ya moyo ulio nao.
Ukisikia mama analia kwenye ndoa au baba analia kwenye ndoa, ujue ni aina ya moyo aliyenaye mke wake au mume wake. Moyo. Na hakuna kitu kinachoweza kuharibu amani ya mtu kama aina ya moyo ulionao. Na hakuna kitu kinachotengeneza maisha ya mtu kama aina ya moyo ulio nao. Moyo amebeba siri kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Moyo akishaharibika, maisha yako yamekwisha haribika. Moyo akiwa salama, maisha yako yatakuwa salama. Si kama mnanielewa? Moyo, aina ya moyo ulionao ndio ibada katika roho na kweli. Mimi mnaziri wa Mungu, Channel 1, Mafuriko ya Upako. Wakati na nikakutana na visasi, watu wabaya sana kwenye maisha yangu. Sana. Lakini sijawahi kuinamisha moyo wangu na kusema hawa watu hawa ni wabaya sana katika maisha yangu. Siku zote nilikuwa nawaombea. Amen. Nawaombea kwa upendo. Mimi hapa kwenye ibada hapa tunaanza huduma hapa, nimekaa na watu wauaji special, pasipo wao kujua mimi nawajua ni aina gani. Wakawa wanatengeneza mazingira ya kutaka kunizoea ili wakanikatie manyama nile. Alafu na mimi nakaa nao karibu, wewe mtu mzuri sana. Mmoja alipogundua nimemwelewa, akakonyeza wengine wakanikimbia, sio mchezo. Mmoja akasema, unamjua huyo mteule jinsi alivyo? Huyo ameshawaelewa, huyo anataka kuwaua na maombi yake. Wakanikimbia. Lakini mimi sikuwa na nia ya wafe. Mimi nilikuwa na nia tu niondolee ile roho ya mauaji ile kwa ndani yao. Nilikuwa nawakumbatia. Hawajui mimi naona mpaka kwa hisia kwenye ubongo. Mimi naweza kuwa rekodi ya kitu nataka kukiongea. Na ukitaka kuamini, niwafanyie example mtu ambaye ni mgeni kabisa. Nitamwambia nini ambacho alikuwa anataka kukisema sasa hivi. Yaani mpaka nia moyo wako naiona. Waachana mambo ya unabii ya hisia hisia, achana hizo. Yaani kile unachokiwaza mimi nakuambia. Nakwambia bwana bwana unasema hivi na hivi na hivi. Mama mmoja akasema kwamba huyu mteule huyu jamani, sasa yeye anaingiaje kwenye moyo? Anasemaje kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sasa jamani? Mimi jamani, mimi simuelewi. Ni nguvu za Mungu kweli? Ukishindwa ana Mungu. Ni nguvu za Mungu kweli? Sisi niwaeleweje sasa? Kuna watu jana, wiki iliyopita, wiki ya jana walikaa vikundi vikao kwa ajili yangu. Sasa mimi nikao kwenye maombi makali sana. Nikamwambia Mungu, nikasema nawapenda wengine, nampenda Mungu, alipenda kanisa. Wakati wanapoongea. Sasa kule wanapoongea, mtu mmoja katikati yao, kama kuna mtu hapa alikuwa kwenye hicho kikao, mimi ningefurahi angejitokeza. Katikati ya miongoni mwao akaingiwa na sura ya mteule ikamvaa, akawa anasema Shalom Israel, Shalom Israel. Simsemi huyo aliyeniletea taarifa, ila namweka tu atashuhudia. Akasema, baba nisamee, wewe sio mtu wa kawaida. Akasema sasa unakuja kufanya huduma tu hapa kijijini kijijini, wewe si mtu. Baba bwana tusamee. Kusema kweli, na mimi nilikuwa moja wapo ya wale walikuwa wanakutegea kupe nyama ya sumu. Nikamwambia haya bwana usijali, pole. Nikamwambia sasa mimi nafsi yangu, moyo wangu na roho yangu, tangu mwanzoni nawaona mimi niliwabeba. Najua ninyi ni watu wabaya, lakini mimi nimewaona bado ni watu wazuri. Sikiliza. Walikuwa kuna majira ya mitume na manabii wa kizazi kilichopita kama kina Elia Mtishbi na wengineo. Wale wa kina Elia Mtishbi walikuwa sio mitume wa neema. Wale walikuwa ni manabii wa kushusha moto na kuua. Wao walikuwa wanasema tu wanashusha tu moto, watu wanakufa na kuwalaza watu njaa na kuwanyima watu mvua. Kwa sababu Mungu amewapa mamlaka kwa kuyafanya hayo. Sio walikuwa wanakosea. Ni enzi yao na wao ni wakati wao.
Lakini neema tulionayo sisi sasa hivi ni neema kubwa, kwa sababu kwanza sisi tumefunuliwa katika agano la Kristo. Sisi sio wa kuua. Amen. Sisi ni wapatanishi. Unabii tulionao sio ile akina Elia kuua watu. Never. Yesu Kristo alitusimamisha. Ina maana sisi tunaposema Yesu alitusimamisha, wale mitume, amen, zile huduma tano ndio majira yetu sisi, kwa sababu tunatembea kwenye agano jipya, neema ya Kristo, ambao wako wachungaji, mitume, manabii, walimu pamoja na wainjilisti. Hatujapewa kuwararua watu. Ndio maana Yesu aliwaambia, nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hajasema nendeni mkaseme mvua isinyeshe miaka mitatu. Alisema tu panapo shida ombeni Mungu afanye jambo kwao. Sawa jamani? Kwa hiyo upendo nilionao sio nina act, siigizi. Nafuata nyanda ya Yesu Kristo. Makofi yako yako wapi jamaa?
Nafuata hatua zake. Anapopita ndipo anapopita. Anachokisema ndicho anachokisema. Anachokitaka ndicho anachokitaka. Kwa siwezi nikae kwangu mwenyewe. Nimevikemea.
Tuna block anga la uharibifu kuanzia leo. Mwenye kusamehe na asamehe. Mwenye kuachilia na aachilie. Mwenye kusahau na sahau. Ya kale yamekwisha kupita, yamekuwa mangapi? Mapya sasa. Sameane. Yaishe. Hata kama hawajakusema vizuri kwa mtaani. Kwani mke wako akusemi vizuri? Mume wako akusemi vizuri? Vizuri. Una haja gani wa kusema? Nenda mke wako bwana mfurahishe akusemee vizuri basi. Furahisha mke wako ili akusemee mambo mazuri. Na hata kama mke wako umemkosea lazima akusemee vizuri tu. I love you jamani, dadi mume wangu ni mzuri. Ukiona mwanamke anayemsema mume wake vibaya ni chizi. Crazy. Umeelewana hapo jamani? Ni crazy. Havipo, hajakaa vizuri. Kidogo hajakaa sawa sawa. Amen. Wewe unatakiwa unisifie. Amen. Moyo wako unatakiwa ubebe thamana yangu. Sawa jamani? Nisifu. Sawa. Nisifu mpaka hata nikiwa na 500 nichukue Big G nikuletee. Sasa kama nikiongea tu kukuelekeza kitu kidogo sijamaliza tu umeongea maneno 800, mimi nitakuelewa. Na wamama sasa hivi mioyo mlionao ni mibaya tu. Mume hajaongea vitu vile hajamaliza umeshaongea 20. Wanawake wa kisasa eti. Kisasa au ni uyoga? Kwenye madhabahu ya Lango la Safina nadhani hiyo roho ife kwa jina la Yesu. Mimi nakwambia kwenye familia hata mwanaume likuwa lijinga likriza alafu mwanamke akawa smart, familia inaenda safi. Hata kama alikuwa ni lijinga jinga tu lijamaa lieleweke, lakini mwanamke akawa smart, haya maisha lazima yaende. Na huo mji lazima uwe nini? Safi. Mwanaume hata kama umejitoshelezeje kwenye familia, mwanamke akawa ovyo, hiyo ngoma inaharibika. Jamani niwaambie sasa, ngoma inafanyaje? Inayumba. Hiyo dishi haitoshika mahali popote. Itaharibika tu. Hilo mlielewe kabisa, mimi nawaambia. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa utengeneze moyo wako sawa sawa. Hata kama alijamaa limekuja na mastress huko, limejaa mastress yakaropoka ropoka, wewe kuwa na hekima. Amen. Ninyi mmeumbiwa hekima, mmeumbiwa nidhamu, mmeumbiwa, amen, yani kujua jinsi ya kumrejesha mtu katika hali yake. Sasa moyo wako unapokuwa tofauti na vile ulivyoumbiwa, wewe utakuwa ni mtu wa kubabaika tu kwenye dunia.
Amen. Tumeelewana jamani? Hakunaga mwanaume mzuri wala mbaya. Wote wapo tu ni sawa, lakini inatokana na mazingira yako wewe, jinsi unavyomcoach. Na ndio maana wamama tunatakiwa tuwalee watoto wetu vizuri sasa hivi. Hawa watoto ambao kabla hawajakua, wewe mwanamke lea mtoto wako vizuri. Ile mambo ya kumbembeleza mtoto kimayai, jamani, unajua usimkaribie mtoto, usimchape chape mtoto, ataharibikiwa kisaikolojia. Ataharibiwa kisaikolojia au hivyo ndio unamharibu. Bible inasema kwamba usimnyime mtoto nini? Sasa mnaleta maisha ya kizungu hapa, sio Afrika. Sawa jamani? Unamharibu mtoto. Mtoto anakuja pale, unamtengenezea mtoto aina ya moyo, atakuwa na moyo mbaya baadaye. Na ndio maana vijana wa leo kupata wake wazuri ni kazi. Ni toto linalelewa pale nyumbani, anacheza cheza pale kwenye kochi, unakuta binti yenye miaka 10 eti bado anafutiwa nguo. Njoo mama. Akati vijijini kule mtoto wa miaka 2 yuko machungani. Hawezi kutembea, anatembea, atatembea, ataka start. Mtoto analelewa anakuwa ni mtu ambaye yuko strong. Akiwa baadaye akiingia kwenye maisha anakuwa ni mtu salama. Sasa hivi kuna wamama hawawezi hata kucontrol mabinti zao tena. Wazee wanapata shida huko nyumbani kutokana na wamama jinsi mnapowalea watoto wenu sasa hivi. Usitengeneze maroho mabaya kwenye familia zenu. Tandika mtoto. Binti ni kijana ni binti wakati anapokuwa, tengenezee mazingira. Akishakuwa tu, amen. Akishakuwa mtu mzima wakati hujamtengenezea mazingira akiwa mdogo, umekwisha mzee. Umekwisha mama. Na kwa desturi baba, mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake, sio kwa baba. Akiwa mwenye akili na mzee. Sawa? Jamani, makofi yako bana chacha hapo.
Yaani kwa taarifa, ni toto lipumbavu ni wa kwako mama. Soma mpaka maandiko. Mtoto mpumbavu.
Wenye Mithali pale 13 mstari wa kwanza. Mpumbavu ni wa mama, mwenye akili ni wa mzee. Sawa? Makofi yako wapi sasa?
Sasa wewe usitengeneze watoto wako vizuri.
Endelea kwa weka weka tu hivi. Endelea tu hivyo. Utawazama changudoa watatambua kwa mitaa. Watajipodoa podoa kuwe. Na watoto wasiokuwa na mwelekeo. Hebu nisomee pale 13 Mithali. Mithali. Endelea. Karibu. Twende kwa mfano. Wa kwanza mwana mwenye hekima usikiliza mausio ya nini? Mwenye nini huyo? Ndio anaosikiliza maneno ya mzee. Lakini mwenye dharau asikilizi maonyo. Soma 10, anzia tena 10, Mithali 10 mstari wa kwanza. Mithali 10 mstari wa kwanza. Ndio. Aha. Mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo bwana kwake. Ni mzigo wa nani? Mpumbavu ni mzigo. Kwa mama mnatakiwa muwe na mioyo ambayo ipo vizuri. Sawa jamani? Kutengeneza familia yako ni wewe mama. Sawa? Hata vijana wanaokuwa huku mtaani, kazi kubwa ni ya mama, sio baba. Baba yule tu ni control, ni kichwa cha familia. Wewe mama umepewa jukumu kubwa sana. Una nafasi kubwa sana kwenye familia. Kwa hiyo hakikisha moyo wako una malezi wa dhati kwa familia yako. Kwa mume wako unakuwa na upendo wa dhati kwenye familia. Ni mtu wa kudekeza dekeza watoto. Watatupa shida baadaye makanisani. Kuwabadilisha itakuwa ni vigumu sana. Unamkemea mtoto uchangudoa, anahama kanisa. Unakemea ile kijana la usherati, linahama kanisa. Kwa sababu alianziwa msingi nini? Mbaya. Nadhani usipomtengeneza mtoto wako leo, atakuja kuwa mwaminifu kwenye ndoa yake. Atakuwa mwaminifu? Kila siku utarudishiwa ile mzigo lako, ataolewa kesho pata, ataolewa kesho pata, ataolewa kesho pata, ataolewa.
Mwisho wa siku naanza kula naye dili. Vipi tumsome mzee gani tuende kwa? Mimi nawaambia wamama, msipokuwa makini na watoto wenu mtadhalilika. Serious. Na hii tabia kuwaachia tu watoto uhuru. Yaani binti ameshakuwa na miaka 4 10 huru. Maisha yaendage hivi. Ukitaka kuwa na familia inayoleta sifa kwa wanadamu mbele za Mungu, weka watoto wako karibu. Jamani sawa? Sasa endeleeni na haki sawa za kibinadamu. Sijui imezaliwa kwenye Bible gani. Vizazi vyenu vitaharibika. Mimi nakwambia watoto wenu wataharibika wote kwenye dunia. Serious, mimi nawaambia. Endeleeni. Si haki. Usimlee mtoto wako kwenye msingi mzuri, endelea hivyo hivyo. Baada hiyo mtoto, na ndio maana sasa hivi hakunaga upendo mzuri kwa wazazi na watoto kwa sababu ya malezi mnaowalea watoto. Unapokuwa na moyo wa upendo, hautaruhusu mtoto wako aende ovyo ovyo. Sawa jamani? Kinacholea si moyo. Sasa unamuonea mtoto mdogo huruma, wewe una ukristo kwenye kichwa chako. Mtoto mdogo unakuonea huruma. Usimuonee huruma mtoto. Mtoto mtengeneze kwa gharama zote, ili baadaye aje kuwa faida kwako na kwa wengine. Haushangilii kwa sababu hilo haulitaki. Litoto eti linakuwa likubwa eti mpaka mama ampigie simu leo. Mpigie babako. Hii kitu kipoje imekaja? Aina ya roho ya mama, jinsi unajua Mungu amekupa neema wewe mwanamke, amekupa nafasi kubwa sana kwenye familia. Ujue kabisa utaenda kuulizwa kwa nani? Mungu atakuuliza umemleaje mtoto wako. Amen. Tuweni makini sana kwenye malezi. Sio tunakuja kanisani, tufunge na kuomba, funge na kuomba kitu gani? Malezi yako na mtoto wako. We kama binti kama ako kadogo, njoo simama binti, njoo. Pero sio ni kama sai, au mamai. Basi sasa sikiliza. Amara jengarani jana, anaki na banchi huyu mtoto. Huyu hapa njoo, njoo. Umruhusu akatembea ovyo huko maporini, wapi wapi popote anapokwenda, umlei mtoto. Atakuwa salama huyu. Huyu mtoto akishakuwa akishafikia stage fulani, atakuwa ukiongea kitu anakukimbia, mzee achana na mimi mama, achana na huyu, anakimbia mtaani. Anakwenda kwa chokorao. Mtoto anapokuwa, hebu naombeni wa mama muweni makini na watoto. Tandika. Sawa jamani. Watu wanasema kwamba eti kumchapa mtoto sio ndo kumfundisha. Hata kudanganya. Bible inaruhusu kutengeneza mtoto wako kuwa sawa. Haya matatizo yote yanayotokea huku duniani sasa hivi na yamezidi ni kutokana na malezi ya wazazi watoto wao. Lidume inatakiwa afundishwe kujua maana ni lidume. Ajitambue, mimi ni mwanaume, akikuwa niweje? Sasa umemlea ovyo ovyo, anakuwa tu kishakuwa fulani naye anahisi na mimi sinaweza kuwa kama mwanamke, anakuwa shoga. Sio ujinga huo jamani.